Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Antipas Zeno, jiandae Mheshimiwa Yahaya Masare, jiandae Mheshimiwa Zuena Bushiri.
Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa nafasi. Kwanza nimesimama ku withdraw mchango wangu wa leo kwa maana ya kwamba nimeshapata majibu jana kwa waziri, nimepata minara ya kutosha Malinyi na sasa wakandarasi wako site.
Asante.
Kwa hiyo sina cha kuchangia, nashukuru UCSAF na wizara. Asante.
Asante Mheshimiwa Yahaya Masare, jiandae Mheshimiwa Zuena Bushiri, jiandae Mheshimiwa Sichwale.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi, na mimi nishukuru serikali ya chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kazi hii ambayo sasa inaenda kuifanya nchi ifunguke kwa mawasiliano. Ni majuzi tu Mheshimiwa Naibu Spika tumeshuhudia pale Mheshimiwa Rais akishuhudia kusainiwa kwa minara 758 katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni tukio ambalo kwa hakika limetakuwa faraja sana minara hii ikijengwa katika nchi hii. Na mimi Mheshimiwa Naibu Spika, eneo langu lilikuwa na changamoto hii na tunaenda kutibu japo hatumalizi. Tumepata minara michache sana katika majimbo yaliyopata minara michache, mojawapo ni la kwangu. Mimi nimepata minara minne tu. Mnara wa Rungwa katika kata ya Rungwa, mnara wa Kintanula kata ya Mwamagembe, lakini mnara wa Gurungu katika kata ya Sanjaranda na mnara wa Ipalalio katika kata ya Mitundu. Katika wilaya ya Manyoni tumepata minara mingi sana, lakini imeelemea jimbo moja. Kwa hiyo nimeombe sana Mheshimiwa Waziri alione hili, na uhitaji wa minara michache sana, mitatu tu tukipata tutafungua watu wetu. Mnara wa Muhanga katika kata ya Ipande, lakini mnara wa Tulieni katika kata ya Kalangali na Mnazi katika kata hiyo hiyo ya Kalangali. Tutakuwa tumelifungua jimbo la Manyoni Magharibi, halmashauri ya Itigi kwa mawasiliano. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, zipo changamoto. Minara mingi iliyopo katika jimbo langu ni ya 2G. Michache sasa inaanza kwenda katika 3G. Na dunia imehama. Dunia imehama kutoka katika talking na sasa watu wengi wanatumia data. Na hata wanapiga simu za kutumia data, mawasiliano ya kimataifa zaidi. Pamoja na watu wangu kuwa ni wa eneo vijijini, lakini sasa hivi nao wameenda katika ulimwengu wa kisasa. Kwa hiyo niombe sana wizara hii ya vijana hawa ambao ni mahiri kabisa, na Mheshimiwa Spika umemsifia waziri wa wizara hii kwa kutumia dakika chache kusoma taarifa yake kuliko mawaziri wote katika bunge hili. Kwa hiyo kwa umahiri huu ninaomba sasa autumie kuhakikisha maeneo yote ya nchi hii yanafunguka, likiwemo jimbo langu. Minara hii mitatu ninaiomba tuhakikishe nayo ina wananchi wa eneo hili ambao nao wanasumbuka kupata mawasiliano nao wanapata. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna jambo hili la bando. Ninaendelea kuwaomba mawaziri, lakini watumishi wa wizara hii, lakini wadau katika wizara hii. Watu wa umeme wana luku. Ukiweka luku yako kwa kadri ya pesa ulizoweka itakwisha pale matumizi yako yatakuwa umetumia. Lakini bando ukiweka hata muda ukiisha, yani haujatumia kwa sababu tu ni la muda maalum, inakuwa imekwisha. Ninaomba sasa basi tusaidiwe katika swala hili. Tufike mahali zihesabiwe kama ni unity, kama ni kitu gani, kutokana na utaratibu wenu, basi mtu matumizi yake ndio yalingane na malipo yale. Isiwe ni bando la muda maalum. Inawezekana ukaomba bando la wiki moja, lakini matumizi yale ndani ya wiki moja yasiishe. Kwa hiyo bando lile lisikatike na lisiishe. Mimi leo nimeshuhudia Mheshimiwa Mwenyekiti hapa kwenye simu yangu nilikuwa nimeweka bando, lakini kuna changamoto nyingine. Unaweka bando ya mwezi mmoja, kabla ya mwezi unaambiwa limekwisha, lakini ukiangalia matumizi hayakuwa katika kiwango hicho. Hili ni jambo ambalo linatakiwa pia liangaliwe sana. Jambo lingine Mheshimiwa Naibu Spika, sisi watu wa Itigi tuna changamoto sana ya usikivu wa redio. Watu wetu ni wananchi wa daraja la chini, wananchi ambao wanatumia redio, TV mpaka wana madishi na TV yenyewe ni vitu vya gharama. Redio shilingi 10,000 mtu anapata habari, anaisikiliza dunia. Nimeona katika ukurasa wa 125 kwamba umeweka Manyoni, mnaenda kuongeza usikivu wa redio. Lakini changamoto kubwa, Mheshimiwa Waziri, changamoto kubwa ipo Itigi, sio Manyoni. Kwa hiyo muangalie ni namna gani watu wa Itigi wanapata mawasiliano ya redio. Tunapoenda kufunga pale, kuna redio imeweka mtambo wake, sitaki kuitaja kwa sababu ndio tunayosikiliza. Sasa mnapoenda kufunga, muhakikishe watu wa Itigi wanapata mawasiliano ya redio ya TBC, redio yao ya taifa. Wamsikie Mheshimiwa Rais wao anapohutubia taifa kupitia karedio kake kadogo, karedio ya mkulima. Sisi kwetu kule wakulima ndo wengi, Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo ninaomba sana hili jambo liharakishwe, lakini wananchi waweze kupata mawasiliano. Lakini iko ahadi yako Mheshimiwa Nape, uliahidi hapa katika bunge hili kwamba mtakwenda kuanzisha chuo cha teknolojia ya habari. Sijui imefikia wapi. Naomba sana utakapokuja basi utuambie wabunge, lakini wananchi wa Jamhuri ya Muungano, vijana wetu, dunia inahama kutoka kwenye elimu zile za kizamani, hata VETA zilizopo sasa zinapitwa na wakati. Sasa nyinyi mtakapokuja na chuo hiki cha teknolojia ya habari, mtaisaidia Tanzania kwenda na upepo ambao uko duniani. Mheshimiwa Naibu Spika, nina unga mkono hoja.
Asante kwa mchango mzuri.
Asante sana.